Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari sana, na hapa leo tupo katika kukuletea taarifa za michezo ambazo zimetufikia katika meza yetu ya matangazo, na sisi tukasema hatuwezi tukakaa kimya, lazima tukuletee hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea huko kunako anga la michezo, hasa kunako klabu yako pendwa ya Young Africans ambapo tayari mambo yameshakwisha kuwa matamu kwa upande wa Engineer Hersi Said ambaye pia ni rais wa klabu hiyo ya Young Africans, lakini akiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Tanzania ACA, akihudumu ngazi ya FIFA. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimetufikia hapa katika meza yetu ya matangazo, na sisi tukasema tukuleteni kuhusiana na kupewa nyadhifa za juu kabisa huko FIFA. Ni nini kilichoendelea kuhapeni huko katika anga la michezo, hasa katika klabu ya Young Africans? Basi nikwambie kwamba endelea kuwa pamoja nasi hapa ili tuweze kukupa kile unachostahili kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa nzima kuhusiana na kilichomtokea Engineer Hersi Said tunayo hapa. Nikusihi kwamba songa sote kwa pamoja, tusonge sote kwa pamoja kuitazama taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea huko katika klabu ya Young Africans. Rais kuna kwa ukurasa wa Instagram posti moja ambayo ilikuwa na caption, rais wa klabu yetu na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ACA Engineer Hersi Said kwenye picha pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino, rais wa shirikisho la soka la mpira barani Afrika Patrice Motsepe na makamu mwenyekiti wa ACA Jessica Mtunga kwenye mkutano mkuu wa 47 wa CAF uliofanyika mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukiwakutanisha wawakilishi kutoka mataifa 54 Afrika, tukio la kihistoria lililolenga kujadili maendeleo na maeneo muhimu ikiwemo uongozi bora, mashindano na miundombinu, maendeleo ya pamoja, kuinua na kukuza soka la barani Afrika. Mara baada ya kutamatika kwa mkutano huo, moja kwa moja Engineer Hersi Said aliweza kuchaguliwa kuwa mjumbe katika kamati ya mashindano yote ya wanaume Afrika, akateuliwa na FIFA Engineer Hersi Said. Kwa namna hiyo anakuwa na nyadhifa mbili katika ngazi za juu kabisa za mpira kwa hapa Afrika, akiwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika ACA, lakini katika ngazi ya FIFA akiwa mjumbe katika kamati ya mashindano yote ya wanaume ulimwenguni. Unaweza kuona kwamba ni mmoja kati ya nyadhifa ambazo Engineer Hersi Said ameweza kuzishika wakati akiwa ni mwenyekiti, akiwa ni rais wa klabu ya Young Africans, wala hajapita CAF katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kama jinsi ambavyo walikuwa wanasema watu kwamba hawezi akapata nafasi kubwa kama hajapita TFF. Vile vile Wallace Karia ambaye pia ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ameweza kuchaguliwa kuwa makamu wa rais wa soka la ufukweni. Akishika nafasi hiyo, unaweza kaona ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimetokea na ambavyo vimetufikia katika soka letu la Tanzania. Engineer Hersi Said akiwa ni mjumbe katika kamati ya mashindano ya wanaume ulimwenguni, lakini pia Bwana Wallace Karia ambaye pia ni rais wa shirikisho la mpira barani Wallace Karia ambaye pia ni rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF akiwa makamu wa rais wa kwanza wa soka la ufukweni. Kwa hiyo unaweza kaona ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimetupata katika soka letu la Tanzania na kujidhihirisha kwamba soka letu linapaa katika mipaka ya kimataifa, linapenya katika mipaka ya kimataifa. Mara baada ya kuchaguliwa kuwa mjumbe katika kamati ya mashindano ya wanaume ulimwenguni, Engineer Hersi Said, klabu ya Young Africans iliweza kumpongeza na kuposti caption ilikuwa inasomeka: hongera sana rais wa klabu yetu na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ACA Engineer Hersi Said kwa kuteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano yote ya vilabu vya wanaume duniani kwa kipindi cha miaka 4. Rais wa klabu yetu amekuwa mtu wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kuingia kwenye kamati kubwa ya mpira ulimwenguni. Hiyo ilikuwa ni caption na hongera ambazo alizipata kutoka katika klabu ya Young Africans mara baada ya kuchaguliwa na FIFA.
Engineer Hersi Said kuwa mjumbe katika kamati ya mashindano ya vilabu ulimwenguni, basi unaambiwa klabu ya Young Africans iliweza kumpongeza. Yapo mengi ambayo yanaendelea kutokea na ambayo yanaendelea kuzungumzwa juu ya uteuzi huu ama juu ya nafasi hii ambayo Engineer Hersi Said aliipata. Tumeona wachambuzi wa masuala ya michezo hapa Tanzania wakizungumzia kwamba huenda Engineer Hersi Said akalamba nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa CAF ama wa FIFA kutokana na kwamba kiongozi huyo amekuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao wanatajwa kuliheshimu soka la Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha anakuza ubora wa soka la Tanzania, lakini pia anahakikisha kwamba soka la Tanzania lina develop na linakuwa kwa kasi, kutokana na kwamba toka alivyoingia na kuteuliwa katika ngazi za uongozi za CAF, tumeona kwamba amekuwa ni kiongozi ambaye akifanya kila linalowezekana kwa jitihada zake ili kuhakikisha kwamba kila engo ambayo yupo yeye inafanikiwa. Tuliona pia katika uongozi wake aliweza kuishawishi CAF kuweza kuongeza fedha katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, lakini pia ambazo zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya kiongozi ambaye anahakikisha kwamba anafanya na anatimiza majukumu yake ipasavyo. Wapo wengi waliosema kwamba Engineer Hersi Said huenda akateuliwa siku moja kuwa rais wa CAF kutokana na yale yote ambayo anayafanya, lakini pia kukubalika kwa viongozi mbalimbali wa FIFA na wa CAF. Ukizingatia miongoni mwa marafiki wa karibu kabisa na Engineer Hersi Said ni pamoja na Gianni Infantino ambaye pia ni rais wa FIFA, rais wa shirikisho la mpira ulimwenguni FIFA. Lakini pia tuna taarifa ambazo zimetufikia hapa katika meza yetu ya matangazo kwamba Engineer Hersi Said amesafiri na ameenda Roma huko Italy, ambako kuna mmoja kati ya mkutano mkubwa ambao unafanywa huko na yeye akiwa ni mgeni mwalikwa katika mkutano huo. Ni update ambayo tunaendelea kuifuatilia na tujue undani wa taarifa hii, lakini pia tutakuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinaendelea. Lakini safari za Engineer Hersi Said kwenda Roma sio za mara ya kwanza. Tumeona ni safari nyingi ambazo amekuwa akisafiri na zimekuwa zikiwa na mafanikio makubwa ambayo amekuwa akiyapata ya moja kwa moja kwenye klabu yake Young Africans, lakini pia katika soka la Afrika. Ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinazungumziwa kwamba huenda Engineer Hersi Said akaja akawa ni rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ama akawa makamu wa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Hivyo vyote vinawezekana siku moja endapo kama Engineer Hersi Said ataendelea kuwa kiongozi bora na akaendelea kuacha alama katika soka la Afrika. Bana, taarifa zipo nyingi sana, endelea kuwa pamoja nasi na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram, ambapo utatupata kwa jina la HNTmedia_media_tz. Hapo utaweza kutupata na utapata taarifa zetu za kimichezo, lakini TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Hakikisha kwamba unabaki nasi na uwe mwanafamilia, ili sasa uwe mwanafamilia wa HNT Media na usipitwe na taarifa zetu. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia kuna kufanya wewe uwe mwanafamilia wa HNT Media ambaye hautapitwa na kitu chochote katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia, langu jina naitwa Dio. Tukutane katika update zijazo ambazo tumekuandalia hapa mwanafamilia wa HNT Media katika anga la michezo. Hii hapa ni HNT Media. Bye bye.